Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa sasa kila klabu inajitazama kwamba ni maeneo gani haswa ambayo wanahitaji kuongeza wachezaji, hasa pia kuelekea kipindi cha dirisha dogo, yaani mwezi wa 12 tarehe 15. Tunafahamu kwamba ndani ya Tanzania itakuwa tayari dirisha dogo limefunguliwa. Sasa kila klabu inajitazama yenyewe kwamba kuna maeneo gani ambayo wanaona wamefeli na wanahitaji wachezaji, lakini pia kuna wakati klabu nyinginezo zimekuwa zikijipanga mapema zaidi kuelekea kwa msimu ambao unafuata, au wanakuwa tayari washawaona wachezaji fulani kwamba mwanzoni mwa msimu ambao unafuata waweze kumsajili, hivyo wanakuwa wanazungumza na mchezaji huyo mapema zaidi ili inapofika dirisha kubwa wasiweze kupata shida zaidi kupata mchezaji. Tunafahamu kwa upande wa Simba na Yanga jinsi ambavyo wamekuwa wanapokonyana wachezaji. Mara nyingi mchezaji akitoka Yanga akiwa anakwenda Simba, basi fahamu mkataba wake unakuwa umemalizika. Hata pia ukiona mchezaji anatoka Simba na kwenda Yanga, basi fahamu kwamba mchezaji huyo kwa upande wake mkataba wake unakuwa umemalizika. Sasa beki ambaye yupo kwenye ubora hivi sasa, Kibwana Shomari, ni kwamba amegoma kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga. Kibwana ambaye alisajiliwa na Yanga msimu uliopita mwezi Agasti anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu na amegoma kuongeza mkataba mpya baada ya klabu ya Simba kuonyesha nia ya kutaka kumsajili. Inasemekana baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba walizungumza na wazazi wa Kibwana ili wamshawishi mtoto wao asaini mkataba mpya ili msimu ujao waweze kumsajili kwa urahisi. Na tayari taarifa ndani za Yanga zinadai kwamba mchezaji huyo amegoma kabisa kuweza kuongeza mkataba mwingine. Na afahamu kwamba sasa hivi Kibwana Shomari ameonyesha uwezo mkubwa sana, jambo ambalo limemfanya pia kwa upande wa kocha Nabi aendelee kumwamini kwenye kikosi cha kwanza, na mpaka sasa hivi amekuwa anamchezesha upande wa kushoto. Hii yote ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha, lakini mpaka sasa bado hajaweza kusaini mkataba mpya. Mashabiki wengi wa Yanga pia wameonyesha kutokupendezewa na mchezaji huyu kushindwa kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo, huku wakiwa wanaonyesha au kuonyesha kwamba kumbukumbu ya baadhi ya wachezaji ambao walikataa kusalia ndani ya Yanga wakaenda Simba, mambo yakawa magumu. Mfano Gadiel Michael ni moja ya mchezaji ambaye alikuwa ni nuru ndani ya Yanga, alivyokwenda Simba mambo yakawa magumu. Vile vile pia kwa upande wa Ibrahim Ajibu, naye alivyotua pale Simba mambo yakawa ni magumu zaidi. Sasa kwa upande wako pia una lipi la kumshauri bwana mdogo Kibwana Shomari? Amegoma kuongeza mkataba ndani ya Yanga, huenda Simba wametoa dau nono zaidi na ndio maana amegoma. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.